Vuke naye.
Asivuke na yeye akajulikana. Tuhuma hizo unazizungumzia
Hapana.
na mimi tuhuma hizo umewahi kuzisikia?
Nimezisikia, lakini kadri unavyoishi Mungu anakufundisha vitu vingi. Yaani yule ni mdogo wangu tu na atabaki kuwa ni mdogo wangu. Na kitu ninachokijua mimi, kuimba leo Bite Injili, sababu kubwa ni mimi. Na mimi ndo najua, siwezi ifafanua, lakini Bite kuimba Injili, yani pale sababu si kwa sababu namtungia nyimbo watu wasielewe vibaya kwamba namtengenezea nyimbo, lakini najua sababu ya kuimba ni mimi, kwa sababu mimi ndio lango. Yani mle napita mdogo wangu amepita, na inanibariki sana. Lakini unajua watu mkisha kuwa familia moja mnafanya kitu kimoja, lazima watu watazame kwa mtazamo, watafute tu vitu fulani. Lakini mdogo wangu anaimba, niseme ukweli, yaani kwa kile kipaji kiko kwa yule mtoto siwezi sema nazuia. Yaani kuna vitu hata ukizuia utaonekana mjinga, umeelewa? Kwa sababu yule binti anaimba, yule mdogo wangu anaimba kuliko mimi, unajua. Tukiangalia watu wenye kuimba, mdogo wangu anaimba. Sasa ukizuia eti useme oh usitoke, utajitesa bure. Umenielewa? Utajitesa bure. Lakini kitu cha msingi ni kwamba hata kuimba Bite ni mimi.
Lakini hizi tuhuma zinatoka wapi?
Hizo
Kwamba ulikuwa unambania Bite.
sijajua zinatokana na nini, sielewi. Lakini ni sawa tu, huwezi kwepa.
Okay.
Bwana Yesu asifiwe kanisa.
Amen.
Ninawasalimu katika jina la Bwana.
Amen.
Ninamshukuru Mungu wa madhabahu hii.
I thank God of this altar.
Hallelujah.
Hallelujah.
Ninasikia raha.
I feel joy.
Mungu wa madhabahu hii amenipa raha.
God, this altar has given me joy.
Wangapi wana raha kama mimi? Hallelujah.
Amen.
Kipekee sana ninamshukuru Mungu kwa neema ya wokovu.
In a very special way, I thank God for the grace of salvation.
Kuna watu ambao
There are people
walikuja kwenye madhabahu hii kutafuta msaada wa Mungu
who came to this altar to look for the help of God,
na wakaamua kujiunga na madhabahu hii.
and they joined this altar.
Lakini mimi nimezaliwa kwenye madhabahu hii
But I'm born in this altar
kwa sababu mimi nimeokoka kwenye madhabahu hii. Hallelujah.
because I am born again in this altar.
Hata kama nilikuwa ninaimba, wengi wananifahamu kama mwimbaji wa nyimbo za Injili Tanzania,
Even though I was a singer, may know me as a gospel singer in Tanzania,
lakini ni ukweli maisha yangu yalikuwa mbali na Kristo.
but truly my life was far from Christ.
Nilikuwa tu na Yesu ambaye ni mfano, lakini hakuwa Yesu.
I had Jesus who was an example, but not really Jesus.
Ninamshukuru Mungu kwa sababu nimempata Kristo halisi kupitia madhabahu hii.
Amen.
Ninamshukuru Mungu kwa kunipa baba. Tangu nimeanza kulelewa katika madhabahu hii, nimejua nguvu ya malezi. Kuna vita ambazo Mungu ananishindia, wala sipigani, naona Mungu akinitetea. Wale wanaokumbuka wakati nafika hapa nilikuwa nimechoka sana, nimekata tamaa. Nilikuwa nimechoka, nimekata tamaa. Nimeimba nyimbo nyingi, niliimba mimi ni dhahabu, lakini ukweli mimi sikuwa dhahabu. Kuna watu wapo kanisani lakini hatuko imani moja na watu hawajui. Ninashukuru Mungu kwa sababu leo natoa ushuhuda huu na mama yangu ninaamini ameshafika. Kanisa, ninaomba mnisikilize kwa makini sana. Watu wengi wanatafuta msaada, wanaacha kumtafuta Yesu. Na wanajikuta wanaangukia kwa walimu wa uongo. Wanafikiri wamempata Yesu, kumbe wamepata miungu. Wanafikiri wamewapata watumishi wa Mungu, kumbe wamewapata maajenti wa kuzimu. Baba yangu alifariki akiwa mdogo sana, tukiwa wadogo sana, sisi tulizaliwa watatu. Dada yetu wa kwanza alifariki. Mimi na dada yangu anaitwa Martha Mwaipaja, watu wote mnamfahamu. Sisi tumelelewa na mama peke yake.
Mama yangu alikuwa ni mjane ambaye alikuwa anakataliwa na kila mtu. Kila alipokwenda alikuwa anakataliwa. Wakati nakuwa nilimuona mama yangu akiwa kichaa. Hayo ndio maisha ya mama yangu. Lakini akiwa ametubeba tukiwa wadogo, wakati anaendelea kumtafuta Mungu, watu walikuwa wanamwambia, watumishi wa Mungu walikuwa wanamwambia, mama unalia sana, una machozi. Watu wengi wamekukataa, lakini umebeba watumishi wa Mungu. Na Mungu atakufuta machozi kupitia hawa watoto. Wakasema jitahidi sana uwalee katika malezi yampendezayo Mungu. Nakumbuka wakati tumetoka, baba yangu amefariki, mama amefukuzwa huko ambako tulikuwa kwa baba. Tukatoka tukaenda nyumbani kwao kwa mama yake mzazi, mama ambaye ni bibi. Cha ajabu mama yangu alifukuzwa kwao na mama yake anaangalia, hakuweza kumsaidia. Wakati mama hana la kufanya, analia. Siku moja tukawa tuko kwenye, tukaenda Makambako. Wakati mama anajitambulisha kwenye mtaa kwamba nimefika na mimi ninakaa hapa, wakati ana machozi sana. Tuligonga hodi kwenye nyumba moja. Tulimkuta mama amekaa anasoma Biblia. Mama akiwa na machozi sana, yule mama akamwambia, wao mdogo wangu, Mungu ameniambia amenipa mdogo wangu. Mimi ni mtumishi wa Mungu. Nataka nikwambie hakuwa mtumishi wa Mungu. Tangia hapo tuliipokea imani nyingine tofauti na hii ambayo nimeipokea hapa kwa baba yangu. Tukaambiwa kwamba yeye ni mtumishi wa Mungu ambaye ametoka, alikuwa kanisani na akatoka kanisani kwa sababu Mungu alimfichulia siri ambazo watu wengine hawajui. Huyu mama tulimkuta akiwa ni mwanasiasa mkubwa. Alikuwa ni mpinzani wa chama cha kipinzani. Anasema Yesu atakuja kupitia siasa. Wakati huo mama yangu nusu kichaa nusu mzima, anaitika tu. Tulikuwa wadogo sana. Akatuambia kanisa ndio mpinga Kristo. Alituambia kanisa ndio mpinga. Akasema kupitia yeye tutamuona Mungu. Kwa kuwa kwetu maisha hayakuwa rahisi, tukaanza kumsikiliza. Tulifanya ibada na yule mama. Ibada zake tulikuwa tumtaji Yesu. Akasema kwamba yeye amefunuliwa na siri zote za ufalme wa Mungu, yeye ndo atakayezifunua duniani. Tulimkuta anafunga, anaomba sana, lakini alikuwa alitaja jina la Yesu. Kabla ya Yesu kuja, huwa anatanguliza wajumbe. Akasema kwa kusoma kwake Biblia amefunuliwa kuwa Eliya ameshafika. Na akasema kwa kuwa Mungu atakuja amejificha kwenye siasa. Akasema kwa kuwa kanisa halitamuona Kristo kabisa, ndio maana yeye ametoka kanisani. Tuliendelea kuishi maisha ambayo na kukua na kufundishwa mafundisho yaliyo nje na Kristo kabisa kabisa. Kwa kuwa mama alifukuzwa nyumbani, akashauri tuondoke twende mbali sana na ndugu zetu, kwamba wanaweza pia kumuua. Tulitoka na mama tukaenda mkoa mmoja unaitwa Chimara, kama unaelekea Mbeya. Tuliishi hapo na mama, tukijua kabisa tuna kiongozi, tukijua kabisa tuna mchungaji, tukijua kabisa kwamba sisi eti tumepata neema kuliko wengine, tumefunuliwa. Tulikaa pale. Nakumbuka siku moja niliota katika giza ambalo tulikuwepo, kwa kuna nuru ya Mungu kidogo, kulikuwa kuna huruma ya Mungu kidogo. Nimwambie mama, nimeota tuko Dar es Salaam. Mungu alikuwa akiniletea picha ya maisha ya mbele. Mamangu nilikuwa nikiota anatunza sana ndoto ambazo nilikuwa nikiota nikiwa mdogo, kwa sababu anasema ndoto nyingi ambazo nilikuwa nikiota anashangaa zinakuwa kweli. Kwa nilipomwambia mama nimeota kwamba tumeenda Dar es Salaam, tuliingia kufanya vibarua, mama alifanya vibarua, sisi tulikuwa wadogo, akatafuta kweli nauli tukaja Dar es Salaam. Tulipofika Dar es Salaam maisha yaliendelea, tukarudi tena kanisani kwa sababu tulipotezana na ule mama kabisa. Tukarudi Dar es Salaam, bado maisha hayakuwa rahisi. Maisha hayakuwa rahisi wapendwa. Mungu anatoa mbali watu.
Mungu ni wa huruma. Mimi kusimama mbele yako. Sisi ndio wale tulikuwa nyuma sana. Tulikuwa na mama tu, sijui mjomba wala shangazi. Kitu kimoja tu, mamangu alikuwa kila siku anamtafuta Mungu. Mungu uko wapi? Tulikuwa wa nyuma sana. Yapo mambo mengi ambayo ningetamani mimi uyasikie, lakini kubwa ni jinsi ambavyo familia yangu imetoka kwenye hii miungu. Hatukuwa tunamwabudu Mungu wa kweli. Vile madhabahu hii mimi imenisaidia, na kila siku namuona Mungu akinisaidia katika jambo moja na lingine tangu nimefika kwenye madhabahu hii. Tulikuwa watu wa kukataliwa. Bahati nzuri tuliendelea kuwepo kanisani. Tulikuwa tunapenda kumtumikia Mungu sana sana. Dadangu akaanza kuimba hivyo, tukawa tunaimba kwaya, tukawa tunaimba kwaya. Mahali popote sisi tulipokuwa tulikuwa tunakataliwa. Hata kanisani sisi tulikuwa tuna vita. Ilikuwa vita ni kali sana kwenye maisha yetu. Hata nilipokuwa nakuja hapa bado vita ilikuwa ni kali sana. Lakini watu hawajui. Nilikuwa naimba tu nyimbo ambazo najiuliza hivi ninachokiimba ni nini? Kuna watu wanakukumbatia umewaponya, lakini kwa sielewi. Tuliporudi kanisani, nakumbuka tulikuwa tunakaa, bado watumishi wa Mungu wanasema si tuko nyuma kabisa, kuna watumishi hapa wa Mungu, siku moja Mungu atawatumia. Kipindi hicho sisi mama yetu bado alikuwa ni kama kichaa, sio kichaa. Watu wa Mungu, Mungu ni wa huruma sana. Yale tuliyopitia sisi kwetu hata kula ilikuwa ni mpaka mama atafute siku hiyo hiyo ndio tuweze kula. Ashukuriwe Mungu kwa karama hizi, maana tusingekuwepo kanisani. Sema ukweli, tusingekuwepo kanisani. Tulipenda kuimba na tumeshaambiwa tangu tunakuwa sisi ni watumishi wa Mungu, tukapenda kuingia kanisani. Dada yangu akaanza kuimba kwa neema ya Mungu, akasikika sana, akasikia. Mama alikumbuka kwamba kuna watu, kuna wakati, kuna mtu aliwahi kunisaidia, kumbe anarudisha tena matatizo bila yeye kujua. Akasema, Martha, sasa hivi umepata hela, nenda tena Mbeya kamtafute huyu mtu. Ni mwanasiasa mkubwa na alikuwa mpinzani wa chama cha TLP. Akasema ukifika kwenye chama cha TLP usirudi mpaka umpate huyu mtu. Dada alifanya hivyo,